إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi uliotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili la kutukuzwa miezi kuliko miezi mingine ni jambo ambalo limethubutu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza waja wake kuliko waja wengine, akawatoa manabii na akawafanya wao ndio ni waja wema kuliko waja wote aliowaumba. Kisha kwenye hawa manabii akatoa baadhi yao akawafanya ni manabii bora kuliko wengine. Akasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hii ni mitume tulioifadhilisha kuliko mitume wengine. Kisha hao hao waliofadhilishwa kuliko mitume wengine, Mwenyezi Mungu akamtoa mtume mmoja akawa ni nabii bora kuliko manabii wote, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukija kwenye amakin, sehemu, Mwenyezi Mungu amefadhilisha misikiti kuwa ni sehemu bora kuliko sehemu nyinginezo. Kisha kwenye misikiti akatoa misikiti ambayo ni bora kuliko misikiti yote, ikiwemo Masjidul Haram na Masjidun Nabawi na Baitul Maqdis. Hii ni misikiti bora kuliko misikiti mingine. Na kwenye zama na miezi akatoa miezi bora kuliko miezi mingine, ikiwa mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi iliyotukuzwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni bora kuliko mengine. Mwenye kutafsiri Qur'ani wa kwanza ambaye ni Mtume Muhammad akatutafsiria kwenye hadithi yake sahihi aliposema, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum. Kisha Mtume akatutajia ile miezi iliyotukuzwa. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa hiyo miezi minne. Mwenyezi Mungu asema kuhusiana na miezi hii ni minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hii minne. Imamu al-Baghawi kwenye tafsiri yake anasema ay bifi'li al-maasi wa tarki at-ta'a, kudhulumu nafsi kwenye miezi iliyotukuzwa ni kufanya maasia na kuacha utiifu. Kwa hivyo inatakiwa iwe kinyume chake, ni watu kufanya taa na kukaa mbali na maasia. Ndugu zangu katika iman, Katika mwezi huu pana ikhtilaf kwa wanazuoni ambayo ni kubwa sana, inayohusiana na safari ya al-Isra wal Mi'raj. Imamu al-Qurtubi kwenye tafsiri yake ametaja kauli tano za wanazuoni kuhusiana na ikhtilafu hiyo. Wal-Imamu Suyuti naye akataja kauli 15 kuhusiana na mwezi wa Rajab. Je, ni mwezi ambao kulitokea tukio la Isra na Mi'raji? Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali asema kuna kauli qila, kwa semwa ya kwamba Al-Isra wal Mi'raj ilifanyika mwezi wa Rajab, lakini ametumia neno qila, kwa semwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo halina dalili. Sasa kitu ambacho nataka kukizungumza kwenye Ijumaa ya leo ni kwamba kuna ikhtilafu kwa wanazuoni kuhusiana na tarehe ya Al-Isra wal Mi'raj. Isra na Mi'raj tunajua sote ni mtume kutolewa duniani kupelekwa wapi? Mbinguni huko, na akazungumza na Mwenyezi Mungu, akaonyeshwa yale Mwenyezi Mungu aliyotaka kumuonyesha mtume wake. Hili halina shaka, limethubutu kweli. Tatizo linakuja ni siku gani, haijulikani. Wanazuoni wamekhtalifiana. Kwa hivyo kama wamekhtalifiana, itakuwa si sawa kutoa tarehe ya mtume kupelekwa wapi? Kupelekwa Isra. Na si sawa kuweka ibada ya kwamba ile siku mtume aliyopelekwa juu watu wafunge. Si sawa. Hakuna dalili, hakuna aya wala hakuna hadithi. Iliyothubutu ni aya kwenye suratu Bani Israil. Mwenyezi Mungu aya ya kwanza asema ametakasika Mwenyezi Mungu aliyempeleka mja wake safari hiyo ya Isra na Mi'raj. Hakutaja tarehe ngapi wala siku gani. Kwa hivyo kama haikutajwa, usitutajie wewe, usitutajie wala usituambie hii siku ya leo watu wafunge. Mtume hakusema tufunge kwa sababu siku haijulikani. Kinachotakiwa, na sisi twapenda kukariri haya ya kwamba jamani, tusimame pahali ambapo Mungu na mtume wake walipotuambia tusimame. Twasimama wapi? Twasimama mtume alipelekwa mbinguni, akaonyeshwa mambo chungu mzima huko, na akazungumza na Mola wake. Khalas. Usituletee dua ya Rajabu mtume aliyopelekwa Isra, usituletee saumu, usituletee dhikiri, usituletee sijui kukesha usiku, usituletee tusome sura fulani, usilete hizo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna. Maadamu hakuna, tusimame kwamba lilothubutu ni mtume kupelekwa. Sasa khutba ya leo kwa haraka haraka ili tuteremke, nataka tu tustafidi na hii safari. Mtume alipotolewa Baitul Maqdis akapelekwa juu, ni safari ambayo ni kubwa sana na ni safari ya kitarehe iliyokusanya mafunzo mengi. Lau sisi tutashikamana nayo kupitia mafunzo tutafanya mengi, lakini utakuta mafunzo yaliyokusanywa kwenye safari ya mtume kutoka duniani kwenda mbinguni sisi hatunayo. Sisi tunataka saumu za hii safari na dua za hii safari ambazo hazimo kabisa. Ndugu yangu katika imani, mtume alipelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala safari hii ikiwa ni usiku, aliposema Mungu Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja neno leilan, usiku. Wanazuoni wanasema hapa pana faida.
Mtume kupelekwa usiku safari kama hii ni kwa kuwa usiku ni wakati ambao kumetulia, akili zimetulia kabisa. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Kwa hivyo usiku umefanywa ni wakati wa kutulia, na hata ukitaka kulithibitisha hili, hebu nenda marikiti saa 7 za usiku, hupati hata kuku pia humuoni. Kisha ukitoka Ijumaa sasa kapitie uone ile zahma iliyoko pale. Ni kwa kuwa usiku ni wakati watu wametulia na shughuli za dunia zimekwisha. Sasa kwa kuwa watu wametulia, ndio Mwenyezi Mungu akapanga amtoe mja wake usiku duniani, ampeleke wapi? Ampeleke mbinguni. Hapa tunaambiwa tuchukue faida. Wakati wa mtu kuwa karibu na Mola wake na wakati mzuri wa kumnyenyekea na kumuomba ni wakati gani? Wakati wa usiku. Huu wakati wa usiku huu ambao sisi tumeubadilisha, tumeufanya usiku umekuwa mtana na mtana ukawa usiku, na tumeufanya usiku ni wakati wa starehe zetu, usiku ambao Mwenyezi Mungu huteremka akanadi, nani anayetaka kusamehewa waja wangu nimsamehe. Jamaa watozemato kama walidirikiwa, wengine hula mdundo kweli kweli, wenyewe wasema wako happy, hulia mdundo. Mungu hutangaza na akanadi, ajapaka mbingu ya kwanza, enyi waja wangu, nani anayetaka kusamehewa nimsamehe. Hatuna habari. Makundi mawili au matatu, la tatu liko lakini wachache. Hili la kwamba Mwenyezi Mungu ateremke akute watu wasali na ibada ni wachache, lakini makundi mawili ndio mengi. La kwanza, watu wako kwenye maasi, mauraibu na makhnatha yao wenyewe. La pili, watu waifinisie maburangeti walele, hata habari hawana. Lau utaambiwa kuna mheshimiwa atakuja saa 7 za usiku, usingizi utakosa wewe. Mheshimiwa tu akaja na kigari akatoa kitu katikati ya gari kama kobe. Hamujambo, tutasimama barabarani saa 8 za usiku, wala hakuna atakayesinzia, wala hakuna atakayesema leo nilikuwa busy nitakampumzike. Leo Mwenyezi Mungu Rabbu Samawat anateremka mbingu ya kwanza, sisi hata hatuna habari, kila mmoja yuko na yake, na ni wakati ambao ni mtu wa kuutumia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa safari ya Isra itufaidishe kwamba nyakati za usiku za kutumiwa kwenye ibada. La pili ni kwamba mtume wetu Muhammad ndiye mtume bora kuliko mitume yote sallallahu alayhi wasallam, kwani safari hii ilimuinua na ikampa daraja ambayo hajapata mtu yoyote yule. Mtume wetu Muhammad kwa safari hii alipata nafasi ambayo hajapata mtu yoyote. Alitembezwa na Jibril na akawa yuauliza kila pahali, hapa ni wapi na hii ni nini, na akawa yuelezewa na Jibril hatua baada ya hatua. Kwa hivyo unaposoma na ukisikiliza kisa cha Isra na Mi'raj, ikujie kwenye akili yako na uwe na imani kwenye moyo wako ya kwamba hufai wewe kuenda kinyume na mtume wako Muhammad ambaye Mwenyezi Mungu amemuinua daraja kiasi hichi. Faida ya pili kwenye safari hii ya Al-Isra wal Mi'raj ni kwamba wanazuoni wanasema yoyote anayebisha mlango atakiwa ataje jina lake. Isra na Mi'raj hiyo si dua nyingi ambazo hazikuthubutu na saumu na swala na tasbihi zisizokuwa na mpango. Faidika na Isra na Mi'raj ni kwamba inakufundisha tabia na akhlaki. Ukibisha mahali watakiwa utaje jina lako. Jibril alipotoka na mtume, sasa wanapanda mbinguni, wakifika kila mbingu anaulizwa Jibrili, wewe nani? Asema mimi ni Jibril. Ndiyo afunguliwe. Watu waendelee kufanyeje? Waendelee kupanda. Security hiyo Sheikh.
Security ambayo hakuna zaidi ya security kama hiyo. Na hata ukaiweka, we ni mfano tu, umefanya kuiga. Hata ukaiweka kwenye ofisi ukawaona skrini pale na simu, fulani amekuja kukuona, mwambie siko. Waigiza tu, security yenyewe ni hii. Man anta, ni nani wewe kwanza? Na huyo ujue ni malaika bora kushinda malaika wote mbinguni, Jibril. Asema ana Jibril, mimi ni Jibrili. Uko na nani? Niko na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo afunguliwe mlango. Sasa hii hadithi ya kufunza wewe Muislamu, unapogonga mahali ukuulizwa nani, sema jina. Tumefahamiana? Sema jina. Usiseme mimi mwanangu. Mwanako wewe uchwa mwanangu. Sema jina, mimi ni fulani. Ama taja wasfi yoyote ambayo watu watakufahamu ni wewe. Sema mimi dereva, ni mimi babako, ni mimi ndugu yako fulani. Sasa ukizanya mimi tena, angalia tabu. Huyu anayekhalifu sunna ya Mtume ndiye atakayekuwa mkali. Wewe peleleza tu. Hebu jaribu mtu abishe kwako kisha muulize nani. Akikariri ni mimi, mwambie nani, utasikia huko nje. Si ufungue bana wewe nawe nani nani. Sasa wewe wahalifu ni wewe, kisha wao mkali. Ham vipi mambo haya? Mimi nakuuliza nani, Mtume asema useme jina lako shekhe. Kwa hivyo taja jina ndio nikufanyeje? Nikufungulie. Hadithi ya Jabir bin Abdullah asema nilikwenda kwa Mtume, fadaqaqtu albaba, nkagonga mlango. Nilipobisha mlango Mtume akaniuliza mandha, nani? Mimi nikamwambia ana, mimi. Mtume akamwambia ana ana ana, yani kama sema Jabir asema kaannahu kariha, kama kwamba Mtume aliudhika kwa mimi kumwambia mimi, akataka afanyeje? Ataje jina. Sasa kikuuliza kwenye mlango, nyumba yangu mwenyewe, wewe umekuja ni mgeni, ni nani? Mimi. Pengine nikukumbushe na hadithi. Ndugu yangu, afwan, hebu taja jina lako. Jirani bana, fungua bana, atakuwa mkali bado. Hii ni tabu, ndo tukasema lazima tuketini tusomeshane. Hii kuto kusomeshana ndo imeleta hii tabu, tabu kubwa sana. Angalia, mimi napenda kupiga mfano. Tumeambiwa sunna, ukibisha mlango, ikiwa mtu yuwaswali, kama ni mwanamume utakiwa ufanyeje? Upige takbir, umjulishe yule anayebisha kwamba mimi naswali. Kama mwanamke upige makofi, ujipige ili asikie wewe waswali. Sasa kupiga makofi mwanamke ndani na mwenye kupiga takbiri si tatizo, alioko nje yuaelewa kwamba takbiri maana yake mtu huswali, na alioko nje yuaelewa makofi ni ishara kwamba mtu waswali. Haelewi masikini. Waweza ukapiga takbiri na akapiga kelele, fungua bwana, Allahu akbar, za nini hizo? Usishangae, ni jahil, haelewi maskini dini yake. Lazima tusomeshane, na tukisema ujinga usitutawale, msitoke mkasema watu tukanwa. Haa, ujinga wa jambo lolote, madamu kitu ukijui itakuwa we ni jahil. Mwenyezi Mungu atufahamishe ndugu zangu katika imani. Hii ni faida ya tatu inayotupa sisi Waislamu mwelekeo kwenye safari ya al-Isra'u wal Mi'raj, Mtume kupandishwa juu ni Jibrili kuulizwa wewe ni nani, na akataja jina lake. Faida ya nne ni kwamba la ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi wa Mola wako isipokuwa yeye. Mtume aeleza kwamba kuna bait, nyumba inaitwa Baitul Ma'mur, kama ilivyokuja kwenye suratu Tur, wa Tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur. Hii ni jina la nyumba iko kwenye mbingu ya kwanza. Mtume asema nyumba hii kunaingia 70,000 malak, malaika 70,000, Thumma la yauduna, kisha wakiingia hawatoki. Toka Mungu aumbe mbingu na ardhi, kunaingia kwenye hiyo nyumba malaika 70,000. Wanafunzi naweza kuwapa kazi lakini hamwezi kuifanya, wale ambao waongoza matemate, ukijaribu kufanya utafyetuka akili, haifanyiki. Toka Mungu aumbe mbingu na ardhi, kwenye nyumba hiyo kuingia malaika 70,000. Leo tuko 2024, piga hesabu baba, kalkuleta pia za kurepuka, haitoki hesabu, au sivyo? Kwa nini? La ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi ya majeshi wa Mungu isipokuwa yeye. Na hawa majeshi hawa Waislamu tulipoata kuwafahamu pia imechangia sisi kwenye kufanya maasi. Manake huwezi kwenda beach uketizie kwa suruali ndiku na wajua kwamba Mungu ana majeshi, huwezi. Mpaka ulipoketi ukawa waangalia warembo wamevaa sampuli sampuli, hujajua nini junudu rabbik. Ile bahari iliyoko pale ni jeshi la Mungu lile. Akitoa amri, hawa jamaa walioketi kwenye ufuo wote na machumbo hawa, hebu pita nao mara moja, ili lawezekana. Ama awaambie waate kwanza, waate waingie kwenye maji, waingie na warembo pale wa watu wa mange mange, kisha Mungu atoe oda, papa wote pirate, malizana na hao jamaa hapo. Wafikiri atatoka mtu? Atoki mtu ustadhi. Lakini kwa nini haiji hiyo akili? Ni kwa kuwa majeshi wa Mungu si tumeweka malaika peke yake. Shekhe, majeshi wa Mungu hakuna anayejua. Na Mrudi huyo alipodai uungu, Mwenyezi Mungu hakumletea. Usifikiri ni serikali au mwanadamu. Hata ukijitia hamnazo uletewe mapolisi, wale wenye kupeleleza uchunguzwe na mabunduki. Hata kwa Mungu hiyo hafa. Wewe nani mpaka akulete malaika? Wewe nani? Alimwambia nzi tu, hebu kamalizane na ule bwana, sumbue watu hapa, kitizie uchangaza Mungu Mungu. Nzi alimuingia kwenye pua, nzi akajipiga na ukuta yule. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, junudu rabbika hao. Sasa kila ukikaa elewa kwamba majeshi wa Mungu hakuna anayejua. Waweza ukaketi wewe nyumbani kwako ufanya maasi yako, kwenye akili yako waona majeshi wa Mungu ni simba, nyoka, uketizie pengine hiyo feni ndio uchengeneza kumaliza, wewe una habari. Watu wawe na adabu na Mola wao, kwa sababu hakuna anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Malaika 70,000 kwa siku moja wakiingia hawatoki. Hii ni idadi ambayo hakuna anayeweza kuidhibiti isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Akhiran, nikishuka kwenye mimbari hii, faida ya mwisho, na si ya mwisho ni kwa sababu ya wakati. Anasema alhidayatu biyadillahi, uongofu uko kwenye mikono yake Mwenyezi Mungu, na atakapouziba uongofu akakuwekea pazia, hakuna atakaye kukuonyesha uongofu kama huo. Asema kwenye Suratul Jathia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Mungu auliza, faman yahdihi min ba'dillah, mtu ambaye Mungu ashampoteza akamfungia kila barabara za kuongoka, nani atakayemuongoza baada ya Mungu kumpoteza? Tusipotezeni wakati, hakuna atakayemuongoza mtu kama huyo. Tunaipata wapi hii faida? Faida hii tunaipata kwenye hadithi ya Abu Huraira inayoelezea hii safari. Mtume asema aliporegea sasa, wale wenyewe Makureishi wamemsimamisha, wanamuuliza kuhusiana na safari yake. Ehe, umekwenda Baitul Maqdis usiku, umerudi alfajiri. Watu wakasema hatujapata kuona mtu mrongo kama huyu.
Kwa nini? Kwa sababu wao wanakwenda Baitul Maqdis miezi, waenda miezi mpaka wakiregea, hupiga miezi barabarani. Leo wewe watuambie umekwenda usiku, tena si usiku mzima, sehemu ya usiku, eti umekwenda kisha ukaregea. Abubakar ni wa kwanza aliosema, mimi hata akasema amekwenda zaidi ya hapo nitaamini. Lakini baadhi yao ambao ni wengi wakakataa ya kwamba hili haliwezekani. Sasa Mtume asema, nikawa na babaiko waliponiambia haya, tutajie Baitul Maqdis ikoje. Akawa na babaiko kwa sababu hakwenda kuchunguza, hakwenda Baitul Maqdis kuchunguza uko vipi. Alikwenda ni stage Jibril hapo, kisha safari afanyeje? Safari yaendelea. Kwa hivyo haliwezekani yeye kuhifadhi milango ni mingapi, madirisha ni mangapi, haiwezekani. Hata wewe ikiwa ni mwanzo umekuja kuswali Quba hapa ukatoka, kisha baadaye tukupigie simu Quba ina madirisha mangapi, huwezi kusema mangapi kwa sababu hukuja kuchunguza, au sivyo? Sasa Mtume alipoulizwa hili swali asema, nikawa na hamu na hofu itakuwaje, maana sijui. Lakini hadithi inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuinulia akamletea Baitul Maqdis mbele, hii hapa, hii hapa Baitul Maqdis, madirisha ni kadhaa, milango, akawa yuieleza ndivyo itakiwavyo. Baada ya kueleza, ilikuwa ni wale waseme tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Lakini jambo la kwanza, kadhabuhu, walimkadhibisha na wakasema ya kwamba hatujaona mchawi zaidi yako wewe. Na ndio mwanadamu alivyo, ukimpa hoja hii atatoa sababu hii, ukiivunja hoja hii ataitoa sababu hii. Hapa tunapata ya kwamba Mwenyezi Mungu anapompoteza mja hakuna mwenye kumuongoza isipokuwa yeye. Hawa Mungu ilikuwa ashawapoteza. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa muatarifu nyote kwamba kwenda Baitul Maqdis ni miezi, na huyu amekwenda kwa nusu ya usiku, hii ni dalili kwamba huyu ni mtume. Dalili ya pili, amewatajia ilivyo na hakwenda kuichunguza, amekwenda ni safari yaendelea. Ilikuwa nkuamini, lakini hawakuamini kwa sababu Mwenyezi Mungu ilikuwa amewapoteza, na kupotea kwao ni kufuata hawa za nafsi. Siku zote ukifuata hawa huwezi kuiona haki, huioni hata tukakufungulia vitabu tukaleta na taa zile full light zile, tukakumulikia, tukakushika na kitwa, tukakusongeza kwenye kitabu, hii ndiyo haki. Maadamu wafuata hawa huwezi kukubali. Na haya ni mambo ambayo yalikuwa hatujayafahamu mwanzo, hivi sasa tumeyafahamu kwa ahlul bid'ah, ya kwamba malengo yao si haki, malengo yao ni kuitetea ile batili walionayo. Nimesikiliza fatwa ya Fauzan, Allah muhifadhi, aulizwa vipi mtu tamkinaisha mtu wa bid'a akubali haki? Akasema hadha la yumkin, haiwezekani kabisa. Pengine utashangaa vipi mtu akasema naam, kwa sababu hawa watu hawakuiacha haki kwa kwamba wao ni majahil. Hapana, wameiacha haki kwa sababu ya kufuata hawa na kuhami mkao walionao. Akasema mfano wao ni kama wale Mungu akasema, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya ma tabi'u qiblatak, ukawatolea dalili waliopewa kitabu, dalili zote ukawatolea, hawakubali. Na mfano wa hawa wenye kufuata hawa huwa hawaioni haki ni kama wale Mungu aliosema, walau annana nazzalna alayhimul malaika wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu. Lau tutawateremshia malaika. Wewe angalia uovu wa hawa jamani. Mungu asema mwenye kufuata hawa, hata tukawateremsha malaika hawa wakawahutia raundi Na wakawa pia madereva wa tuktuk, hutembea ardhini, huzungumza na watu. Isitoshe, wakallamahumul mauta, lau tutawafanya wao wazungumze na maiti, twende kikoani pale tuwafufue jamaa wote waliokufa, wawe hutia story. Mungu asema ma kanu liyu'minu, hawa hawaamini. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata hawa za nafsi. Hii ndio daraja ya kufuata hawa. Sasa tumechoka, lilobakia nkuwabainishia wale awamu nas na wasiofahamu haki ni hii, batil ni hii. Ama yule mwenyewe ambaye ni sugu wa bid'a, mpaka ukimpita hivi usikie harufu za bid'a, huyu tunaachana naye, tusichoke, usitupotezee wakati. Kwa sababu gani? Kumbe sisi twafanya kujadiliana na kubainishana haki, uone kwamba huu ni usawa, uache. Wewe kumbe una yako ya kwamba wewe soma Qur'ani yote, soma hadithi zote, mimi niko hapa hapa, siondoke hapa hapa, mimi niko hapa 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 hapa. Wewe hutaki haki ndugu yangu, wewe unafuata hawa za nafsi na unatetea msimamo uliokuwa nao. Mwenyezi Mungu atuondoshee nyoyo za kufuata hawa na atupe nyoyo za kuikubali haki. Ndugu zangu katika imani, ni safari ndefu ya Isra, lakini kwa madakika haya machache tumestafidi na baadhi ya mambo yaliyokusanywa na safari kama hii. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadul mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.